Yeah, siku ya jana pale nchini Kenya, Nairobi, mfalme wa Bongo Flava anamzungumzia Alikiba, King Kiba alikuwa akikiwasha pale katika tamasha la Raha Festival ambapo alikuwa ameweza kufanya mengi makubwa. As we know, Alikiba katika live performance ni mtu mbaya sana. Ameweza kuwa sana pale, amewakilisha vizuri sana na ameweza kuwapa burudani raia wa Kenya na wameukaribisha vizuri sana mwaka mpya wa 2025. So moja kati ya show hizo ambapo Alikiba ameweza kuua sana kufanya vizuri na kuimba vizuri kabisa na mashabiki zake, lakini aliweza kufanya interviews na media mbalimbali, na moja kati ya vitu ambavyo alikuwa akiulizwa pale ni kuhusiana na kitendo ambacho kiliwahi kutokea hapo nyuma siku za hivi karibuni kuhusiana na Diamond Platnumz kufanyiwa vurugu vurugu na vitu kama hivyo, kiasi ambacho yeye kuahirisha kupanda katika show yake ambayo ilitakiwa perform pale, na maugomvi na kina Willy Paul na vitu kama hizo. So Alikiba akaweza kutoa maoni yake juu ya hili na akasema kwamba aliweza kusikia campaigns mbalimbali ambazo zinahusisha kwamba sijui Tanzania wasipige mziki wa Kenya, Kenya nao sijui wasipige mziki wa Tanzania, madongo ya hapa na pale, wasanii wakirushiana madongo, wengine wakisema sisi hamtuwezi kimziki, wa Kenya wakisema wa Tanzania hamtuwezi kwa Kiingereza, lakini pia Watanzania wakasema nyinyi hamtuwezi kimziki, tumewapita mbali na vitu kama hivyo. So maneno ni mengi, ikawa design kama beef hivi, lakini Alikiba King Kiba ameweza ku clear the air na kusema kwamba East Africa nzima inakuwa inategemeana, yani Wakenya wanawategemea Watanzania na Watanzania wanawategemea Wakenya, na ni majirani ambao ni majirani wema kwa miaka mingi, ameweza kudumisha ujirani wao na wanategemeana katika kazi mbalimbali. Hivyo amesema isisababishwe kwa mtu mmoja kuweza kusababisha kuweka matabaka na kufanya watu wasipende mziki wa East Africa, kwa sababu tunakuwa tunaipoteza ile identity ambapo tunaipata ladha ya mziki wa Afrika Mashariki kwa maana ya Tanzania, Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda na vitu kama hizo. So Alikiba ameweza kuwasihi watu kwamba wasisikilize hizo maneno zile, kama zilitokea basi ni moja kati ya changamoto za kazi za mziki na watu waendelee kupiga kazi. Wakenya wanakaribishwa Bongo, lakini pia Wabongo pia nao wanakaribishwa Kenya, na yeye ni moja kati ya wasanii ambao wamefanya show yake Kenya vizuri sana na wamepokelewa vizuri na ameimba na mashabiki, utafikiri yupo Kariakoo, utafikiri yuko Bongo, Dar es Salaam. So shout out sana kwa watu wa Kenya, shout out sana kwa King Kiba, the only one, mfalme wa Bongo Flava ameweza kuwakilisha vyema sana na watu wameweza kuenjoy katika Raha Festival. Kwa haya na mengine mengi, basi usiache kusubscribe channel yetu ya Perfect Bongo na utuambie East Africa ama mziki wa East Africa una sound vipi na unaochukuliaje na hili la Alikiba kuweza kutusanua kwamba watu waache mabifu na tusiuharibu ujirani wetu kwa sababu tu ya mtu mmoja. Drop your comment kupitia comment section kisha uniambie una yapi ya kuzungumza kuhusiana na hiki na utakuwa umetisha zaidi. Hii ni Perfect Bongo TV. Endelea kusubscribe, endelea kuwa karibu na sisi kwa maana hapa ndiko sehemu pekee ambayo unapata mastori yote makali na ambayo yamebang bang kinoma noma.